Basi huyu Bibi Rabia al-Adawiya alikuwa akifanya maajabu katika karama alizokuwa nazo. Miongoni mwa karama zake, waliwahi watu waovu kwenda kumsingizia uongo kwa maneno haya anayosema, anasema huyu mwanamke ni malaya, anasema abahtu nafsi liman arada julusi, maana yake nimeuhalalisha mwili wangu kwa mtu mwenye kutaka kukaa nami. Lakini kumbe yeye anakusudia kwamba nawapa watu uso, lakini wewe nakupa roho na moyo. Basi kuna mwingine mtu kama jana tulieleza vipi fahamu zinakuwa zinachanganya, kila mmoja anafahamu kivyake, na watu wanapokaa katika hali kama hii huweza mpaka wakaua kwa sababu tu hawakumfahamu mtu. Kuna bwana mmoja aliwahi kusema, akasema inna ilahakum tahta qadamayya mawdu, kwa sababu Mungu wenu mnayemwabudu yuko chini ya miguu yangu. Watu wakachukua haraka haraka kwamba huyu katukana, kamshirikisha Mwenyezi Mungu, wakaenda wakamuua. Baadaye mmoja akasema, kwa nini mmemuua? Amesema Mungu yuko chini ya miguu yake. Akasema mbona hamkwenda kutizama kwenye miguu yake kuna nini? Akasema hatukufikiria hilo. Akasema wakaenda wakachimba wakakuta hela, pesa nyingi. Kumbe alikuwa anakusudia nyinyi mnaabudu pesa. Kwa hiyo usiwe haraka wa kuhukumu mambo. Nasema alitoka mmoja katika mafalahi huko, alimwacha mtoto wake mchanga nyumbani na mbwa wake, na mbwa alikuwa mwaminifu. Akatoka huko akasikia mbwa huko anabweka na mtoto analia, akatoka mbio anakuja zake nyumbani, huko amebeba shoka. Akifika njiani anamuona mbwa amempokea bwana wake na mdomo umejaa damu na mtoto amenyamaza. Pale pale akajua kwamba mbwa amemla mtoto. Akanyanyua shoka akapiga moja tu kichwa mbwa huyo. Akaingia chumbani akamkuta mtoto anacheka, na pembeni kwa mtoto liko lile joka kubwa lilikuwa linataka kumshambulia mtoto, na mbwa ndo alofanya kazi ile ya kumuokoa mtoto kutokana na kifo cha. Akalia kwa majuto makubwa, nimemuua bure mbwa, kumbe yeye ndo alomuokoa mtoto. Sasa usiwe na haraka, hata ukisikia jambo usiwe na haraka kuhukumu, hata ukiona kitu usiwe na haraka kuhukumu. Na wali wa Mungu hahukumu vitu haraka haraka. Sayyidina Isa alimuona mtu anaiba hasa sokoni, anaiba. Yule mtu anamwambia unaiba wewe, unaiba? Akamwambia wallahi sijaiba. Yule mtu akaapa wallahi sijaiba, na mdomo ameujaza lafdhul jalala. Sayyidina Isa ametajiwa Mungu, akasema kweli huibi, macho yangu mimi ndo yamenidanganya. Yani heshima ya lile neno wallahi. Basi japo anaiba kweli yule, lakini akamwamini. Hakumwamini tu, anakiogopa kile kilima alichokisikia. Muislamu akiambiwa Allah, akitajiwa Mungu anarudi nyuma. Awe mgomvi kiasi gani, kaambia bwana mswalie mtume, anarudi basi. Basi umenitajia mtume tena. Lakini wapo watu kiambia msalie mtume, hamna hapa mpaka tujue mwisho wake nini. Mtume ataswaliwa huko huko. Kwa nini unafikiria? Kwa sababu bado hatujaleleka kiwali, hatujafika ile daraja. Basi Sayyida Rabia al-Adawiya alikwenda kuvunjiwa nyumba yake, anapigwa, lakini yale mawe na viti na miti yanayopigwa na kurushiwa ilikuwa haimfikii, inafikia mbele ya uso wake inarudi. Vile ndivyo ilivyokuwa wakati wa asri zake. Ni mawalii wa Mungu hawa. Aliwahi kusoma kwa Hasan al-Basri, sio kitu kilichotengezwa, ni mtu wa kweli, na wametaja katika vitabu vyake Nailul Awtar utapata, Hilyatul Awliya utapata, Rabi al-Adawiya ametajwa, Bidaya wa Nihaya utapata ya Ibn Kathir, Ibn al-Jawzi amemtaja Sayyida Rabi al-Adawiya, mwanamke wa kisufi huyu ambaye alikuwa na ucha Mungu aliye na ni walii miongoni mwa walia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi pia tunaweza kufika daraja ya wali, lakini tuwe na faradhi, tufanye sana mambo ya kheri, tuwe na iman, tuwe na takwa, tujikaribishe kwa Mwenyezi Mungu kwa vitu vingi. Tutashtukizia wewe umefika katika daraja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wewe ni daraja ya wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba. تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واغفر ذنوبنا وتول أمورنا وحسن خلاقنا، حسن أخلاقنا، حصن خلاصنا وفك أسرانا وبلغنا ما يرضيك آمالنا واختم لنا بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا الإخلاص في العمل. اللهم إنا نسألك أن تجنبنا الرياء في العمل. اللهم جنبنا الشيطان يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.